Bei ya bidhaa zao, na yeyote atakayepatikana akifanya hivyo basi atachukuliwa hatua za kisheria. Kumbuka kwamba ni mambo ambayo yamekuwa yakijiri hivi sasa. Baadhi ya bidhaa ambazo zinaonekana ni za muhimu zimekuwa zikiongezwa bei nyingine maradufu. Pia nauli za baadhi ya sehemu zimeongezwa maradufu, na tayari onyo limetoka kwa Rais wa Taifa, Rais Uhuru Kenyatta, kwamba yeyote atakayepatikana akiongeza bei ya bidhaa basi atachukuliwa sheria, atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ni onyo ambalo bila shaka litakuwa linawagusa wengi ambao wamekuwa wakiendesha biashara na kuchukua fursa ya kipindi hiki kigumu kuongeza bei za bidhaa ambazo watu wanazichukulia za muhimu kwa hivi sasa. Mbali na hayo, yapo mengi ambayo pia yanaendelea katika maeneo tofauti. Kumbuka kaunti zote 47 zimekuwa katika pirka pirka za kuhakikisha kwamba zina vifaa na suhula zote zinazohitajika katika kukabiliana na maradhi kama haya iwapo yatatokea katika maeneo yaliyopo. Kumbuka kwamba kaunti nyingi tayari zimeweza kutenga sehemu ambazo ni za kuwatengea wote watakaoonyesha dalili za virusi vya korona. Kwa hiyo sasa hivi tunajiunga na mwenzetu Bill Otieno kutoka kaunti ya Taita Taveta. Bill, hebu tujuze jipya gani kutoka sehemu ulioko hivi sasa?
Naam, shukran kabisa Harith. Niko mubashara kutoka katika soko la Marikiti hapa Voi, na kwa sasa ni kuwa kumekuwa na matayarisho kadha wa kadha ambapo tumeweza kuona wanabiashara kadha wa kadha wakiwa wanajitayarisha kuhusiana na swala hili la virusi vya korona. Na kwa sasa ni kuwa wanabiashara hapa wameweza kuweka sehemu ya maji. Kama mpiga picha wangu Chris anaweza angalia hapa, tunaweza kuona kuna sehemu moja ya maji ambayo imetengwa kuweza kuwekwa, kuna maji na sabuni almaarufu sanitizer, ambapo watu wanatarajiwa kunawa mikono ama kuosha mikono kabla ya kuweza kusaidika ama kuweza kununua bidhaa kutoka hapa katika soko hili. Nyuma yangu hapa unaweza kuona kuna mwanabiashara pia ambaye anaendelea na kuweza kuuza bidhaa zake, na ni kuwa nimeweza kushuhudia mteja huyu akiweza kuosha mikono hapa, ndipo amekuja hapa. Ni swala ambalo wakazi wa Taita Taveta wamekuwa wakilifuatilia, hususan naibu wa gavana Majala Mlagui hapo jana aliweza kusema kuwa wao wameweza kuweka mikakati kadha wa kadha ili kuweza wameweka mikakati kadha wa kadha ili kuweza kujisitiri ama kuweza kuhakikisha wakazi wa Taita Taveta haswa wale katika masoko ya hapa Voi, Wundanyi, Mwatate na Taveta wanaweza kuwa na hali ya usalama kutokana na kirusi hiki. Labda nikisonga karibu unaweza zungumza na mimi, songa karibu zungumza na mimi mami, wewe ni nani hapa na labda unafanya shughuli gani hapa?
Okay, asante sana. Mimi ni chairlady wa soko hii ya Marikiti, naitwa Mama Fibi Wanyambo. Yeah.
Hebu tuelezee labda swala la janga la corona, nyinyi limeweza kuwafikia hapa kivipi? Habari hiyo mlizipata vipi, na kwa sasa changamoto ni zipi? Wewe ukiwa unataka kumhudumia labda yule ambaye ni mteja wako,
Tulizipata kwa mshtuko kupitia kwa TV, kupitia kwa radios, yani media in short, na magazeti. Na tulishtuka sana. Lakini tumejaribu vile tuwezavyo kama soko, manake tulingojea serikali ituletee vitu, haijatuletea sabuni, haijatuletea chochote. Tukaona kile kitu chetu tuko nacho kidogo tujimudu nacho. Ndio tukanunua hizi mitungi, tukanunua sabuni ili mtu akija aoshe mkono na aweze kununua bidhaa. Lakini wasiwasi wetu mkubwa, ndio nitamuuzia, lakini ile pesa yake atanipa je? Itani affect kivipi ama nitafanya vipi isini affect? Ndio tunataka tujue. Maana
labda haswa mara mingi mmekuwa mkiuzia watu, mnauza vitu ama bidhaa ambazo lazima mtu ashike kitu kama ile tomato, lazima nishike nijue hii iko sawa, hii iko sawa, nataka hii, sitaki hii. Inakuwa ni vipi? Mimi nimegusa, mwingine anakuja anagusa.
hapo ndio sasa wasiwasi wetu huko. Maanake sasa tomato tumeweka, mtu akija anataka achague ile yake anapenda. Unajua wengine wanapenda ndogo, wengine wanapenda kubwa.
Sasa akichagua vile, siwezi jua kama ule mkono wake uko umebeba hivyo virusi ama ile amechagua mbeleni ameacha virusi kwa hiyo tomato ama kwa kitunguu.
Naam.
So kuna changamoto hapo.
Naam, shukran kabisa. Labda kama mtazamaji ningependa nizungumze na mmojawapo wa mwanabiashara hapa ambao anauza hizi bidhaa ambazo tutaziita omena ama samaki wale wadogo wadogo. Labda kwa majina unaitwa nani, tuelezee?
Naitwa Samuel Aroko Dhiambo. Mimi ni muuzaji wa Voi Market. Nauza omena, lakini customer yangu ikiingia mpaka aoshe mkono pale, tena ugonjwa ile imeingia, ndio aingie kuuzia omena.
Na labda hii bidhaa zako ni lazima ushike ukiwa unazipima. Ni vipi wewe mwenyewe hali yako ni vipi?
Hali yangu iko sawa, lakini hata kama mimi nikitoka nje kusalimia watu kule nje, lazima niingie hapa nioshe mkono kwanza ndio nianze kuuzia watu.
Naam, shukran kabisa. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo kwa sasa unaweza kuona. Hawa ni wanabiashara katika soko hili la Marikiti hapa Voi, na wameweza kuweka mikakati ya kuweza kujikidhi kutokana na ugonjwa huu. Hapo mwendo wa saa 7 aliyekuwa gavana wa kaunti hii John Mututho Mruttu atakuwa anakutana na waendeshaji bodaboda ama tutasema watakuwa anaenda katika zile karakana na pia katika mahali wale maabiria huabiria bodaboda ili kuweza kuwapea zile sanitizers ama viosha mkono ama pia kuweza kuwekea zile tenki za maji ili waweze kusaidika. Ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kurudisha usukani kwako studio.
Asante Bila Otieno, bila shaka ni kuonyesha jinsi gani watu wanavyochukulia uzito janga hili ambalo limekumba dunia kwa sasa.